Nasi tena baada ya mtandao kuwa sawa sawa. Dr. Hanifa Mbite, habari tena za asubuhi.
Habari ya asubuhi za kwenu.
Sawa sawa. Sasa tulikuwa tunazungumza nafasi ya wataalamu wasomi mbalimbali katika kuhakikisha basi wanatoa huduma mbalimbali katika janga hili la ugonjwa wa COVID-19 ni ipi?
Ndio. Kwa hivyo sisi kama wataalamu kwanza tumeanza kwa kujielimisha sisi wenyewe kwa sababu hili ni janga jipya dunia nzima. Na nje ya hapo pia kama unavyoona tupo kazini kila siku katika kupokea wagonjwa wetu na kuhudumia. Pia kumetokea na vifaa vya kujikinga ambavyo tuna personal protective gear. Kwa hivyo sisi na madaktari kama Jamii Bora Health tumechangisha sisi wenyewe pamoja na kuungana na watu wengine kununua vifaa hivi vya kujikinga sisi wenyewe kama madaktari. Ili na sisi tukae na afya ili tuweze kuwatibu wagonjwa wetu.
Sawa sawa. Binafsi wewe ni mtaalamu wa masuala gani hasa?
Mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya ndani. Kwa hivyo ambao tunahusika moja kwa moja na ugonjwa wa Corona.
Ndio.
Na kuwapokea hospitalini pale wanapokuwa hawajakuwa critical na kuhitaji ICU.
Sawa sawa. Dr. Hanifa, ukiwa kama wewe ndio moja kwa moja unahusika na kupokea wagonjwa hawa, kuna tahadhari gani mnachukua wakati ambapo mtu anakuja hujui kama ana ugonjwa huo ama la?
Kwa hivyo wagonjwa wote sasa hivi tunapowapokea hospitalini tunawapokea kama suspect wa COVID, yani tunaanza kutoka mwanzoni wanapoingia tunachukua tahadhari ya kwanza kuwavalisha barakoa, kuwavalisha familia zao barakoa, kuwapima afya zao kwa kuangalia nyuzi joto, kuangalia pressure, na halafu kuwaweka katika vyumba kila mgonjwa peke yake kwanza, kupimwa, kuchukuliwa historia vizuri na kuthibitika kwamba hayupo katika risk.
Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza mnaichukua kabla hamjaanza kumhudumia.
Ndio. Na sisi wenyewe kama unavyoona muda wote tulikuwa tumevaa, tunajikinga. Ndio.
Kumekuwa na taarifa mbalimbali kwamba kumekuwa na upungufu wa vifaa kinga na tiba. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani, Dr. Hanifa?
Kwa hivyo dunia nzima vifaa imepungua kwa sababu ya kutumiwa kwa kasi kubwa sana na wahudumu wa afya wengi. Ndio. Kwa hivyo vifaa kwa sasa hivi tunavitumia kwa njia ambayo hatujawahi kutumia kabla. Tujaribu kutumia as minimal as possible ili kuhifadhi vifaa tuweze kutumia kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu supply za dunia nzima zipo chini.
Na wakati huu ugonjwa unasambaa katika maeneo mengi, Tanzania maeneo mengine yameendelea kusambaa ugonjwa huu. Vipi kuhusiana na nyie wataalamu ambao mnawapokea wagonjwa na hasa katika maeneo ya vijijini, hali ikoje kama ukizungumzia uzoefu na namna ambavyo mnawasiliana na wenzenu?
Kwa hivyo sehemu kubwa iliyoathirika kwa sasa hivi sio vijijini, tunashukuru Mungu kwa hilo, zaidi ni mjini. Ndio, na wataalamu wa afya wengi wameshahamasika, wameshaelimika, wameshajua vipi ya kuwapokea hawa wagonjwa na kushughulikia. Ndio, na nadhani kwa jumla tunajitahidi kote mjini na mikoani. Ndio.
Pamekuwepo na taarifa lakini sio rasmi, taarifa ambazo zinaelezwa elezwa kwamba wauguzi pamoja na madaktari wakati mwingine wamekuwa na wasiwasi kwamba anapokea mtu ambaye hamjui kwamba anaumwa ugonjwa gani. Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa na wasiwasi wakikaa mbali kidogo na wakirejea nyuma. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Kwanza tushukuru kwamba sisi Afrika Tumekuja kupokea kesi baada ya dunia nzima ilikuwa imeshaanza kupata haya magonjwa toka mwezi wa 12. Sisi tulikuwa na muda wa kujitayarisha, kujielimisha ili kuweza kupokea hao wagonjwa. Kwa hivyo wataalamu wa afya katika nchi zetu sisi, japo palikuwa na ile time gap ya kujitayarisha. Kwa hivyo haya maneno sidhani kama ni kweli. Labda tu kama yule mgonjwa anapokuja, mtaalamu mwenyewe anakuwa hana vifaa vya kukinga, labda anaweza kuogopa.
Wakati huu ambapo tuko kwenye janga hili, nini unatoa ushauri gani kwa wauguzi, kwa wadau mbalimbali wanaoshughulikia masuala ya sekta hii ya afya? Nini ushauri wako kwa muda ambao umejionea masuala haya?
Kwa hivyo janga hili liko dunia nzima. Sisi kama wataalamu wa afya inabidi kuendelea kujifunza kutoka na nchi ambazo wameshapata experience nyingi na maradhi haya. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia utafiti zinazofanya katika nchi hizi, katika nyanja za matibabu, nyanja za kukinga, nyanja ya kutumia vifaa hivi katika njia ambayo itatusaidia tusifikiwe na vifaa. Kwa hivyo sisi kama wataalamu katika inabidi tuendelee kuendeleza kwa njia hiyo.
Sawa sawa. Dr. Hanifa, nimeona umevaa miwani kubwa pamoja na barakoa kubwa, ndio vifaa vyenyewe hivyo?
Ndio. Sasa mwanzo tunapoanza kuwapokea wagonjwa, tukiwa bado hatujajua kama kuna tunachukua hizi preliminary
Ndio.
Lakini baadaye tukishafanya x-ray, tukiona kwamba x-ray inatuthibitishia kwamba hii inaweza kuwa ni maradhi ya COVID, basi tunavaa ile full PPE ambayo ndio magauni ambayo unaona kwenye televisheni.
Sawa sawa. Sawa. Na mnapompokea mgonjwa mkaona kwamba joto limezidi kiasi na anakohoa mara kwa mara, hatua gani za mwanzo mnaanza kuchukua ili kumhudumia huyu mgonjwa?
Kwa hivyo kwanza ni kumstabilize. Kama nilivyosema, ukishamvalisha barakoa ndugu unaondoa. Pia kuna vyumba special ambavyo vinaitwa negative pressure room, ambavyo ni vyumba vinavyonyenya hivi virusi na any pollutant. Hivyo kuweka wagonjwa katika vyumba hivi na kufanya kwanza vipimo. Hapo ni kudhibitisha kwamba kweli wana corona au hawana. Alafu ndo tunaendelea.
Tunamalizia, ni hatua gani nyingine ambayo sasa mnachukua baada ya kufanya hivyo vipimo?
Kwa hivyo wagonjwa wote ambao baada ya kufanya vipimo na tumedhania kwamba hawa most wana corona, kwa sasa hivi kama mnavyojua dunia nzima nafanya utafiti ya dawa ambayo itaweza kuwasaidia.
Ndio, ndio.
Kama ulivyotaja, nchi kama Kenya wameingia katika study za dunia nzima ambao wanatumia dawa za kujaribu makali ya virusi. Na sisi pia katika nchi yetu tunajaribu kuwapatia hizo dawa na kuona wagonjwa wetu wanaendelea kwa njia. Pia katika nukta hii niongezee pia wagonjwa wengi ambao wanaathirika na maradhi haya ni ambao maradhi mengine kama kisukari, presha, na hao ndio wengi wao hawasikii dawa. Pia nirudishe nukta ya kwamba tusisahau 85% hadi 90% ya wanapo.
Naam, Dr. Hanifa Mbite huyo akijaribu kufanua masuala kadhaa yanayohusiana na ugonjwa huu wa COVID-19, tukiwa tunazungumza naye akiwa katika jiji la Dar es Salaam. Nakushukuru sana Dokta kwa mchango wako asubuhi hii. Labda una ombi lolote kwa wadau mbalimbali kuhusiana na mambo yalivyo yanavyoendelea hivi sasa?
Ndio, mimi nadhani tushirikiane kama tulivyosema, wananchi waendelee kwenda katika kazi zao, lakini wanavaa na kujikinga na kunawa mikono mara kwa mara, na pia kujaribu kuelimishana mitaani. Huko kuna elimu potofu sana, watu wanaambizana. Kwa hivyo tuzidi kuelimishana kuhusu maradhi haya na kusaidiana ili tuweze kuwasaidia wagonjwa wetu, na tuendelee kuombea nchi yetu.
Sawa sawa. Nami nachukua fursa hii kukupongeza Na kuwapa moyo kuendelea na kazi hii kubwa ambayo tunaifananisha na kama askari aliyoko kwenye vita, na Mungu awasimamie vizuri kuhusiana na kazi yenu hii, muendelee kutoa huduma ya afya kwa wagonjwa mbalimbali.
Asante sana.
Asante sana Dr. Hanifa kwa kuwa nami kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hiyo ya afya na hasa kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19. Wakati huu ambapo tunazungumza, asilimia 85 ya bara la Ulaya ndio imeathirika zaidi na ugonjwa huu wa COVID-19.